Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe, uwepo wako Bwana, uwepo wako uwepo wako uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe Bwana, uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami, uwepo wako Bwana, uwepo, uwepo, ombi langu kwako Bwana, peke yangu uwepo uwe, ombi langu kwako Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, ombi langu kwako Bwana, peke yangu sita uwepo uwe na ombi langu kwako Bwana, peke yangu sita uwepo wako. Haleluya,
Rikeando lekasepa yetalaba keramanti yakoroboshekalababaya riko yekasepa yeteleboshandalaba rikereboshe paramayata.
tunakutukuza Bwana, tuna kila sababu, tuna kila
Ni ombi langu Jehova, ni ombi la kanisa lako jioni hii ya leo, kwamba uwepo wako utembee nasi, maana hakika katika neno lako wewe ni Mungu ambaye unafanya njia mahali pasipo na njia. Uweza una wewe, nguvu zina wewe, mamlaka ina wewe, sifa zina wewe, haulinganishwi, haufananishwi. Niko ambaye niko, ni Mungu unayejitosheleza katika mambo yako yote, hakuna lililopungua. Jehova nasi wajoli wako na kanisa lako sawasawa na neno lako katika Wafilipi, sijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali haja za mioyo yenu zijulikane na Bwana. Nasi tunasema e Bwana, haja ya moyo wangu, haja ya mioyo yetu, e Bwana, utembee nasi jioni ya leo. Tumetambua peke yetu hatuwezi, bila Roho wako hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. Tembea nasi tena, tembea nasi tena, tembea nasi tena, tembea nasi tena kwa viwango vingine. Tembea nasi Bwana, tembea kwa mamlaka, tembea kwa uwisho, tembea kwa baraka, tembea kwa amani, tembea kwa uponyaji, tembea kwa upendo, sawa sawa na mapenzi yako makamilifu, tukiamini kwamba Bwana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tena katika neno lako nasema yeye Bwana ndiye anayeketi katikati yenu, tena ni Mungu wa kuokoa. Katika jina la Yesu tunakushangilia, tunakutukuza, tunakusifu, tunasema wastahili wewe kupokea sifa, heshima, enzi na utukufu. Hakika ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Oh, Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri tukiwa tunaendelea na huduma yetu ya uimbaji. Nikuombe uketi. Wakati huu ni waombe Maji Mengi, wao watatuongoza kwa wimbo mmoja, na baada ya Maji Mengi tawaleta Emmanuel Choir, wao watatuongoza kwa wimbo mmoja. Karibuni Maji Mengi.
Yupo Mungu wa neema, ndiye mwenye uwezo, mvua yake ya baraka itakuja karibu. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka, utuishe sote. Yupo Mungu wa neema, hapa patakatifu, utujaze roho zetu na neema ya kweli. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka, utuishe sote. Yupo Mungu wa neema, kwa imani twaomba, kila roho iwashike, moto wako ushuke. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka, utuishe sote. Bwana tupe mibaraka, Kabisa, hivyo tunangojea. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka, utuishe sote.
Karibuni Emmanuel.
Ni Roho wa Mungu we aliye msaada wetu, nguvu zake Mungu Baba zimo ndani yetu. Ulimwengu we haumtambui Roho huyo, sisi tunamtambua kwani yu ndani yetu. Yeah. Tunaongozwa na Roho katika kweli yote. Yeah. Tunaongozwa na Roho katika kweli yote.
Walio wa Mungu, walio wa Mungu hakika huongozwa naye Roho wa Mungu. Lakini yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo si wake, haitwi mwana wa Mungu.
Yeah. Mitume walingojea Yerusalemu. Tufungue mioyo, tufungue mioyo yetu, makwazo yaondoke, tukajazwe Roho.
Waliongozwa na Roho wakawa na shirika. Yeah. Waliongozwa na Roho wakawa na shirika.
Nyakati hizi za mwisho za tisha, tusipokuwa na Roho wa Mungu tutatekwa. Shetani ajiandaa kabisa, anafanya kila mbinu, anasewa amini.
Oh, tuwe na umoja kwa kazi ya Bwana.
Tuhimizane, umoja ni nguvu.
Neno la Mungu latuonya tusiache kukusanyika.
Tuhimizane, umoja ni nguvu.
Oh, tuwe na umoja kwa kazi ya Bwana.
Tuhimizane, umoja ni nguvu.
Neno la Mungu latuonya tusiache kukusanyika.
Tuhimizane, umoja ni nguvu. Utengano ni udhaifu, bali umoja ndiyo nguvu. Utengano ni udhaifu, bali umoja ndiyo nguvu. Watu wa Mungu tuonyane kama watoto wake Mungu. Watu wa Mungu tuonyane kama watoto wake Mungu, tupendane.
Roho, Roho, Roho wake Mungu, Roho atujaze sote, tusonge mbele tuwavute wengine. Roho, Roho, Roho wake Mungu, Roho atujaze sote, tusonge mbele tuwavute wengine. Roho, Roho, Roho wake Mungu, Roho atujaze sote, tusonge mbele tuwavute wengine.
Na zivunjike. Tuongozwe na Roho wa Mungu. Chuki na unafiki ni vya shetani. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tupendane, tupendane.
Ongeze makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Jose na Mama Jose, naomba mbaki kidogo. Haleluya. Mama Jose na Jose. Kila ukiimbwa wimbo huu zinasikika sauti zao. Tangu wengine tulipookoka tunaendelea kusikia sauti za watumishi wa Mungu. Mungu awabariki.
Ni jambo la baraka sana kumtumikia Mungu na familia yako. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mchungaji Oredi. Asante sana Emmanuel Kwaya, asante sana Sauti ya Maji Mengi, Mito ya Uzima, Sauti ya Maji Mengi, Mito ya Uzima. Asante kwa praise na asante kwa kila mmoja aliyekuja nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Asante sana ambao maharusi wetu Jose na Mama Jose. Mungu anazo njia nyingi za kubariki watu. Hicho ni kiashirio pia. Amen, amen. Kumtumikia Bwana kuna faida. Amen. Mungu awabariki sana. Siku moja niliwaambia watu hapa kwamba kila mtu anaimba na mtoto wake na mke wake, mtengeneze siku moja muimbe hapa kanisani, lakini haijatokea. Nilikuwa nimewaambia nikarudia hapa kwamba wangeandaa, wangekaa waimbe, lakini haijatokea. Mwalimu Abedi anayepiga gita na watoto wao akina Mwalimu Amani, nikasema andaeni kundi lenu kwa siku moja tu, afu mniambie kama limekuwa tayari, alafu muone hiyo surprise kanisani, lakini haikutokea. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina hii, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Semina huwa haifanikiwi bila watu, na mnakuja. Mimi kitu ambacho nimejifunza kizuri kuliko kila kitu ni kujifunza kupongeza wale waliofika. Wakati mwingine sisi viongozi tunajaribiwa, tunawalaumu watu waliopo badala ya wale ambao hawapo. Tunaanza kuwasema ninyi kwamba ninyi mnaona hamji, na wakati wapo unaona jinsi wale wachache kama ni wawili au watatu wapongeze, ndicho kinachotakiwa kwa kiongozi. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana, na kwa sababu hiyo nikupe kazi ya kufanya, kuendelea kuwaombea wale ndugu zetu wengine. Wengine hawajakosa kuja kwa sababu wamekusudia kutokuja, wengine yapo mambo yaliyowakamata, na ninaamini Ijumaa wengine wengi watakuwepo. Amina. Lakini wengine wana ratiba za asili ambazo zimeshawakamata tangia walipo okoka. Wenyewe walishajua Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo imeingia kwenye damu. Unaweza kukuta tu yuko nyumbani, ikiwekwa Alhamisi wakati yeye damu ilishakaa ni Ijumaa na Jumatano, ndio katikati ya wiki, katika siku zingine sio katikati ya wiki. Kwa hiyo wengine iko kwenye damu, lakini wengine tuseme kweli wamepata udhuru katika maisha haya, kuna kuwaga na udhuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba tunayo jioni nzuri, na namshukuru sana mhubiri. Nilikuwa naongea na Baba Boni kwa sababu ndio sasa hivi huwa tunaongea mara nyingi, wakati mwingine tunakuwa na muda mwingi pamoja. Ananiendesha. Kwa hiyo napenda kuongea naye mambo ya Mungu. Namwambia unaonaje mnenaji? Anasema ni mzuri sana. Anaongea simple. Ananiambia huyu mhubiri bwana anaongea simple sana. Jumbe zake zinapenya. Unaona inakuja taratibu mpaka inapenya, inapenya, inapenya. Huko anakuchekesha. Nikasema hapo sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mhubiri huyu. Ana karama, si mtu wa mambo makubwa. Sasa hivi alikuwa ananiambia jambo ofisini, nikasema mbona hujaniambia? Ungeniambia ningekuwa nimekuweka hotelini, kwa sababu nilikuwa najua amefikia kule makao makuu, kumbe alishatoka huko, yuko tu amejibana mahali. Sasa mimi sikujua. Nikamwambia mbona hujasema? Mbona umeniingiza kwenye mtego? Ungesema tu mimi ningekuweka hotelini. Washirika watu ni wazuri, wanapenda kuweka wageni wao hotelini. Akasema basi labda Mungu alitamani na wewe ukae hapo ulipojibana ujibane, kwa sababu si walokola hatukosagi cha kutiana moyo, si ndio? Lazima tuwe na cha kutiana moyo. Kwa hiyo nasema tu asante kwa ajili ya mtu mpole na mnyenyekevu na mtu mtumishi wa Mungu kama huyu.
Na Mungu atusaidie kwamba tunapopata watu wazuri kama hawa, isiwe wanakuja tu mara moja ndio mnasauliana nao. Tuwe tunajitahidi wakati mwingine kipitisha mwaka, mwaka mwingine anakuja kwa sababu anatubariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi amenibariki, kwa sababu amenibariki. Ofisi ya wachungaji muendelee kuliweka vizuri. Mchungaji Oredi na wenzako muone kama wakati mwingine tutamwalika mchungaji Damian. Mimi amenibariki. Amenibariki. Karibu mchungaji Damian. Nitaka nimalize dakika zangu zote lakini mbili zimenishinda. Amen.
Naomba tusikae kwanza, baba afike kwenye kiti. Sio adhabu lakini. Asante sana, naomba tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema tena ya kuwa hai leo. Lakini nashukuru baba yetu askofu na dokta na mchungaji wetu kiongozi pamoja na jopo lote la wachungaji kuruhusu tena nirudi leo. Kuna mahali watu wameenda kuhubiri, anahubiri siku moja ya pili anaambiwa tumepata dharura tutakuita tena. Kwa hiyo ukiona unarudi unakabidhiwa madhabahu unamshukuru Mungu. Asante sana baba. Nashukuru na nyenyekea sana. Najua sisi Wasukuma tumezoea kupigiwa magoti. Kwa hiyo hivi nimenyenyekea sana. Nisamee kama sijafikia ile level ile. Lakini namshukuru Mungu, familia yangu haijambo, inawasalimia sana. Na kanisa la Bwana ninakochunga, Bwana alikonipanda, wanawasalimia. Na tumekuwa na semina tangu Jumanne, jana Jumatano na leo Alhamisi. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza. Kwa kweli makanisa mengi siku ya Jumanne na Alhamisi kuna kaliturujia fulani huwa hawaonekani. Hata kule nakochunga nako huwa ni hivyo. Kwa kweli jipongezeni hata kwa makofi. Mungu awabariki sana. Nilijua leo tutakaa safu hata sita tu hapa basi, alafu tukutane kesho kama kawaida yetu, maana hata kesho aliuliza tuje jioni au usiku. Wengi wakasema tuje jioni. Tulianza na somo letu juzi. Ilikuwa inasemaje kweli? Nisiwe na ruka ruka tu hapa, kumbe hata watu hawaelewi. Wanajua tu kaja Masanja mkandamizaji hapa. Washirika wanatutiaga moyo, unaweza ukasimama hapa ukasikia kelele, ujue hapo sio kwamba unapongezwa, kuna kuzomewa pia kwamba mbona unachelewesha mambo. Walokole kama alivyosema Baba Askofu jana kwamba ukifika pale hata ukimbie kimbie kuonyesha kaunafiki, waga kapo kakipendwa fulani wanakutia moyo. Eti somo letu linasemaje tulioanza nao tangu Jumatano na jana irudia. Kanisa. Na mbaya zaidi mimi nina huduma kama tatu kati ya huduma tano. Naweza nikafundisha, naweza nikahubiri. Rafiki yangu aliniona nahubiri kwenye msiba, lakini naweza nikawa mtume. Ukinikuta mimi wanatoka hata kanisani nakaa, kuna sehemu moja wamekaa watu saa 4 tu wameshalewa. Makanisa hayakui, wachungaji wakienda wanakimbia. Huwa nakaa hata miezi miwili. Nimefungua matawi kule kama 6. Niombe tu kama waga mnaumisheni mnisaidie kule. Nina matawi kama 6 wachungaji ninawatunza mwenyewe kwa kuwalisha, maana ile jamii haiwezi kuwatunza kabisa. Kwa kweli hata wiki iliyopita tumetuma nguo na chakula, maana hata hawalimi. Wao saa 4 watu wamelewa. Ukienda kununua hata kiproti, ikifika saa 4 humpati muuzaji, ameshalewa, anakuambia uje kesho asubuhi. Yaani kupata uwanja wa kanisa tumetumia miezi miwili.
Kila mkienda na basi mkifika saa 4 wameshalewa. Lakini unapata heka moja kwa 700,000, 600,000 heka. Kwa hiyo na mimi ni mdau wa maendeleo, huwa napenda maendeleo. Kwa kweli nikajinyima hata pale napochunga na miaka 6 tumeanza ujenzi pale. Baba mchungaji mwenza hapa alifika, nafikiri linaweza hili likawa kubwa kidogo. Tunapambana kijijini, angalau siku ukija ukatumwa kazini kule ukaenda, niende kwa yule Msukuma aliyekuja siku ile, angalau pasipote. Na uzuri ina duara kama hili eti ni kama kwenye nguzo humu zilimopita nguzo. Sisi kijijini ni kubwa mno, kwa hiyo tupongeze. Kwa kweli ukinikuta kwenye utume niko. Kwa hiyo unaweza ukakuta jana tangu juzi sijakwambia maana ya kanisa ni nini, nikaingia kwingine tu. Kwa hiyo unakuta kanisa na nini na Upentekoste. Ile nilizungumzia Upentekoste tu nafikiri, na ulianzaje kwenye Agano la Kale, tukaja huku nikaishia njiani. Kwa wale ambao hatujajua maana ya kanisa, Roho wa Mungu akitufunulia huko mbele, au huu unahudhuria maandiko ya wanafunzi, utaweza kuelewa. Ili niendelee kule mbele. Bwana asifiwe. Kweli mmejibu vizuri, ni kanisa na Upentekoste. Watu wa Mungu, sisi ndio Wapentekoste. Yaani hatuna mwingine wa kutubebea nini? Upentekoste. Sisi ndio Wapentekoste, sisi ndio tunaojua kulia. Sisi ni watu ambao tunalia, ila hapa tuko smart. Uzuri wa mtu aliyeokoka, hata kama hajasoma, akishajaa Roho Mtakatifu kuna vitu vinabadilika. Yaani unamuona yuko smart kuliko hata profesa ambayo hana Yesu. Profesa ambaye hana Yesu anaweza akashusha material hafa akamalizia na sigara. Akashusha material akasahau hata kunyoa. Ndio maprofesa wetu. Akashusha material kwenye lecture yake, lakini akaishia kubaka watoto. Akashusha material akawafanya watu wa disco kwa sababu hawajamkubalia mambo yake. Lakini mtu aliyeokoka hata kama ameishia la pili, akishajaa Roho Mtakatifu anapata ile hekima ya kimbingu, anakuwa wa tofauti. Hata mambo yake yanakuwa ya nini? Ya tofauti. Na nimshukuru Mungu kwa mchungaji na baba yetu, huwa anawaletea wahubiri mbalimbali. Nafikiri wanakuja hapa mnakuta wanafanana fanana. Kwa nini? Roho wa Mungu anatenda kazi sawa. Sasa Upentekoste tuliangalia juzi na jana, tukaona pia kwenye vita kuna namna anavyotusaidia. Na jana tukaomba kwa neema ya Mungu, baadhi yetu alitupa neema ya kunena kwa lugha. Amina. Sasa mara nyingi huwa sipendi mtu ajae tu Roho Mtakatifu halafu hajui huyo Roho Mtakatifu anafanya kazi gani. Yaani kuna mwingine unakuta anajaa halafu ukimuuliza Roho Mtakatifu anafanya nini, huyaoni yale matunda. Sasa natamani leo tujifunze kazi anazozifanya Roho Mtakatifu ndani yetu. Hata tunapojaa unajua kabisa hiki kitu kimetoka kwake. Amina. Najua unaelewa sana. Na nyie mna neema. Sisi ni matunda ya baba yenu. Sasa hapa tuko kwa mwalimu. Kwa hiyo nyie hapa, yani nyie mnaweza kuwa ni walimu zaidi ya sisi. Lakini kwa neema ya Mungu leo nisikilize. Amina. Leo fanye nini? Tufungue Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Kichwa cha somo nimesemaje? Kazi anazofanya Roho Mtakatifu ndani yetu eti? Yule wa media waga amejificha wapi? Mimi naona tu ananirusha afu yeye simuoni. Ah, wale kule. Asante kaka. Niwekee hiyo Matendo 1:8. 1:8. Yeye amesikia tatu, najua usukuma nao. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Mungu wa mbinguni alibariki neno lake. Kazi ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu huwa anaifanya ni kutupa nguvu. Wana wa Mungu, hii dunia inaendeshwa na nguvu. Kuna nguvu ya umeme, kuna nguvu ya mionzi, kuna nguvu ya nini. Hivyo vyote vina kitu kinaitwa, hata ninavyoongea hivi, kuna kitu kinasababisha kinaitwa power. Sasa ili uweze kutembea na hii dunia lazima uwe na nguvu. Kama ni nguvu ya asili, kama ni nguvu ya chochote, lakini uwe na nini? Na nguvu. Na hata kama huna nguvu, upate watu waliokuzunguka wenye nguvu. La sivyo, wana wa Mungu, hii dunia utateseka. Hii dunia haina huruma. Yaani hii dunia haijui wewe umezaliwa mahali pazuri au pabaya. Inahitaji watu wenye nini? Na Mungu naye akakandamiza akasema, ufalme wa mbinguni haushikwi tu na mtu yeyote, bali walio na nini? Na nguvu. Na ndio maana utaona pale kwenye mstari wa 8 kuna vitu viwili tofauti. Roho Mtakatifu anakuja. Na ndio maana wengi tunaweza tukanena, lakini tukawa na nguvu tofauti. Namna gani unamuelewa? Na ndio maana unaweza ukashangaa kuna mahali panahitaji nguvu. Hata sisi ambao tunaendesha magari, kuna mahali unakwama, unahitaji watu. Wakija watu fulani ili wasukume gari, wewe mwenyewe ukiwapima tu unajua hapa gari haitoki. Lakini kuna watu wakitokea tu unasema hapa naondoka, unaingia na kwenye gari, unasukuma na kama unatoa 2000 300 unawapa. Nini kinachohitajika? Nini? Nguvu. Sasa sisi tuliookoka, kitu cha kwanza anachokifanya Roho Mtakatifu anapokuja, cha kwanza anaachilia nguvu. Ikikaa ndani yako, kuna vitu unaanza kuvitendea kazi kwa sababu ndani yako kuna nguvu. Kuna mambo utaanza kuyaona unayaweza kwa sababu ndani unahisi una nguvu. Ukiwa huna nguvu, hata kunyanyua hii spika huwezi. Na ndio maana mtu aliyetoka kulazwa kama bado ni mdhaifu, huwa kuna mtu anamshika huku na mwingine huku ili aingie kwenye gari. Lakini unaweza kukuta huyo huyo mtu mwaka jana alikuwa anang'oa visiki, ana nguvu. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa kwamba sisi ni wadhaifu, na ili tutembee kwenye hii dunia lazima uwe na nguvu. Na ndio maana hata wana wa ulimwengu hawaishi hivi hivi kwenye hii sayari. Hii sayari inahitaji kitu kinaitwa power. Una dominate, unatawala. Ile nguvu inakupa kudominate hata unapokuwa ofisini, ukiingia tu ile network yako na mbingu, ile nguvu inakupa uwezesho fulani. Wewe hujawahi kuona anaingia bosi mahali kama ulishawahi kuajiriwa? Maana unaweza kukuta huko naongea wote na wakurugenzi. Sasa kama ulishawahi kuajiriwa, hujawahi kuona bosi anaongea na mamlaka mazito mpaka unasema mbona anataka kupitiliza? Mamlaka yamejaa, anajua kukitumia kiti vizuri. Lakini kuna mwingine anaongea japo ni bosi wako, lakini unaona kabisa kuna mahali unatamani umsaidie. Au ni mimi tu anaona? Unajua mtu mwenye nguvu, wana wa Mungu, akiingia mahali anajulikana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu, ili tusiwe wanyonge kwenye hii sayari, tusiwe wadhaifu, akawaambia wanafunzi, kaeni Yerusalemu muingoje ahadi. Na akaongea aliongea, akasema mtapokea nguvu atakapowaijilia. Sasa wengi huwa wanafikiri Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ndiyo nguvu. Yeye ni source ya power. Anapoingia anasema mtapokea nini? Akisha kuajilia. Sasa kuna wengi wanamkataa Roho Mtakatifu, anataka nguvu. Yaani uweze ukaingia hapa bila kupita mlangoni. Kiangalia kote kuna giriri tena nyeusi. Leo namshukuru Baba amenipitisha mlango mwingine. Huku alikuwa anafungua hivi. Ule mlango tumefika ukaona mamlaka. Yaani nikatamani ili nitoke tena nirudi. Niwe nautishia hivi.
Nikasema leo na mimi nimeingia. Nimezoea, nimeenda bungeni mara tatu ndio nilikuwa nimekariri, kumbe hata URCC. Hebu jipigeni makofi jamani. Mko vizuri. Lakini nini kinachosukuma ule mlango? Ukikuta siku hiyo hamna umeme, kuna kufunguka kweli? Lakini pale kinachofunguka ni mlango, ni umeme. Eti unapofika pale kinachofunguka ni mlango, ni umeme. Si umeme upo kila eneo. Hata hapa tusingeufunika tungepigwa shoti hapa. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyomwagwa. Yeye hata uwe chumbani yupo, lakini umeweka network, umeweka connection, umeme kila mahali, nguzo zipo, lakini kuna nyumba hazina umeme. Zipo na ziko kwenye mji ambao kuna umeme. Ndivyo ilivyo hata kanisani, tunaweza tukakaa hapa, sio wote tumejaa Roho Mtakatifu. Wengine tunasali kwa sababu ni dini yetu. Wengine tunasali kwa sababu tumezaliwa hapa URCC. Lakini ungejua kwamba hapa ni mahali pa karakana pa kuandaliwa. Ndio maana leo Mungu anakukumbusha kwamba ili uwe na nguvu lazima tumruhusu Roho Mtakatifu atawale. Na akishakuja ndani yetu anasababisha kuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Ndiye anayeweza kukupa neema ya kufanya vitu ambavyo unaweza ukafanya vya kimungu. Bwana asifiwe. Ukisoma Waefeso 3 mstari wa 20, Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huyu mtume Paulo anawaambia Waefeso, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Kuna nguvu ikiwa ndani yetu, kuna mambo ya ajabu yanatendeka. Hivi wangapi jana tulihudhuria ibada ya jana? Tuliokuwepo jana. Hivi kuna mchungaji alishuka kuwawekea mkono hapa? Lugha uliyokuwa unaiongea ilitoka wapi? Mimi kipindi sijaokoka tulikuwa tunaambia wachungaji wa kirokole zamani walikuwa wanavaga makoti. Tunaambia kwenye makoti mle kuna mashoti, wakiashayatoa hivi, wakikugusa lazima tu tetemeke na nini. Tukawa tu, yani mchungaji akiwa anakuombea akiweka tu mkono hivi unajiandaa. Nini tumejengewa hivyo, lakini kumbe hii nguvu ipo. Hata hapa nikwambia tusimame tuiruhusu itembee, utashangaa mpaka hivi vitu tunabinua. Kwa nini? Ni ile tu kuiruhusu ya activate. Ndio hivyo wazungu wetu. Ni kuactivate au ni kune penetrate? Hivyo hivyo. Kwa hiyo nguvu ipo na uweza upo. Ndio Paulo akasema atukuzwe mno yeye aweze kufanya mambo makubwa hata ambao hatujayaomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kadiri ya kapasiti yako unavyoiamini nguvu ndivyo unavyotenda kazi. Kuna mahali wewe unaweza ukakimbia ukahama, au chumba cha kupanga akaja akapanga mwenzio na akaishi. Nini? Capacity. Simu yako ina low charge au ina mid charge au ina high charge. Ikiwa na low charge, kuna wakati inazima, kuna wakati inawaka. Ndio maana unaweza ukaambia twende kanisani ukaicheck ile nguvu. Sema leo siendi. Unaisikia kabisa huna hata nguvu ya kujinyanyua kwenda ibadani. Na kuna wakati Roho wa Mungu anasema kuna jambo linatendeka, wanatafuta mtu, lakini huyu anaweza, angeomba mbingu ikasikia akafanya. Anakuamsha saa 7, hebu amka uombe. Unaitest ile nguvu. Unatoa blanketi, huko amjifunikie blanketi kweli ni joto. Unatoa shuka. Unajipima, unasema Bwana leo nimechoka. Lakini kenzako kanaamshwa, kanaanza, asante Roho Mtakatifu kwa kuniamsha. Asante sana. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Yaani ile asante. Inaanza kuwasha. Inaanza kuwasha. Siku moja nimeanza huduma pale Geita. Dada mmoja wakati nahubiri alikaa mwisho. Kumbe dada yake akamwambia twende kanisani, katoka shuleni alikuwa anasoma Arusha, yuko form 4, amemaliza mitihani akaja Geita. Sasa dada yake ni mshirika pale. Akamwambia twende kanisani, akasema wapi? Kule nakosalia. Wakaja.
Amefika akagoma mlangoni. Baadaye akaingia akakaa mwisho. Nikaanza kuhubiri, nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Siku hiyo Roho wa Mungu alinifunika sana. Nikawa nahubiri, natembea na kupita pita na kwenye viti. Nikashangaa mtu ametoka, nimefika kama kwenye kamera pale, katoka kule speed, kafika kanikwida yule dada. Nasema naomba vitu vyangu. Nasema vitu gani? Kanikwida, naangalia washirika wanisaidie sasa, maana siwezi kupiga kichwa. Ikipiga kichwa watasema mchungaji apigana kanisani. Si unajua tunakuaga wapole kweli, japo tunazijua, lakini unaona sasa hapa nalinda ile title nilionayo. Wakaja wakamtoa, ana nguvu kweli, akaingia kwenye vita akawa anatembea kama nyoka hivi. Baadaye tukamleta mbele hapa tukakemea kemea, akafunguka. Nikauliza vipi? Yaani mimi nilimwambia dada usinilete huku. Anaangalia bangili lake hana, pete alikuwa nao hana, alikuwa na cheni hana. Kumbe yale madude amepewa kipepo. Ndio yanayomuonyesha anakoenda na nini, ni nguvu zile za kwao sasa. Nikamuuliza ulizipataje hizi nguvu? Akasema siku moja nilikuwa shuleni hapo Arusha. Nikiwa pale shuleni kila siku bwenini, binti anayelala chini anakuwa anatoka saa 6 usiku, saa 7, hafa anarudi saa 11. Wakawa nahisi labda ana mtu, lakini wakimwangalia mwenendo wake hafanani na hivyo vitu anavyomuhisi. Mwisho akamuuliza, wewe unaendaga wapi kila siku usiku? Siku zingine huendi, siku zingine unaenda. Akasema twende na wewe ukaone. Akasema kweli eh. Akamchukua naye saa 6 wakatoka, anamfuata tu kama rafiki yake. Wamefika kwenye mti fulani wakasimama. Akamkabidhi yai, akasema nikipiga tu chini na wewe upige, usipopiga na kuacha hapa. Akajiuza igiza na huyo aniacha hapa. Akapewa yai, alipopiga na huyu naye akapiga. Ile wamemaliza tu kupiga, wakajikuta wako kuzimu. Wako kuzimu, anakuta watu wana vichwa, huyu ana kichwa cha mbuzi, huyu cha mkondoo, huyu cha ndege, huyu. Hafa akapelekwa kwa mtu mmoja ambaye ndio mkubwa wao. Akafika pale akasema, wakampongeza yule kwa kumleta. Akasema sasa nawapa kazi. Wakapewa kazi ya kwenda Dar es Salaam kwa maelezo ya yule dada. Nashukuru bado yupo mpaka sasa hivi. Wameenda Dar es Salaam wakapewa nguvu ya kwenda kumshughulikia mama mmoja ana tabia ya kuamka saa 7 usiku anaimba tenzi. Anapoimba tenzi zile anaimba, kumbe zinawakera baadhi ya watu katika ulimwengu wa roho. Na akimaliza kuimba anaomba, haombagi bila kuimba. Wakasema leo mkampe usingizi mmalize kabisa, mkimuweza na kuja nawapa nguvu ya ziada. Wakaenda wakafika kwenye ile nyumba yake, wakaingia kama wanavyoingiaga. Wamefika pale kwenye kitanda, Roho wa Mungu akamwambia amka, huko vitani. Yule dada akajinyosha kwa maelezo ya yule binti sasa, akaanza kuimba. Kaimba katenzi ka kwanza, katenzi ka pili, network ikaanza kukamata, kumbe hawa wanapata shoti. Kadri kanavyokamata hawa wanapata shoti. Akaanza kunena kwa lugha, wakapigwa kama shoti, wakajikuta wako kule walikotumwa. Wakarudishwa, wakarudi tena. Yule dada akamaliza, akaomba, akaombea Roho alikomuonyesha kuombea. Kumbe wanashindwa hata kufanya kazi zao kule kwa sababu kuna dada anaomba usiku. Sasa kila wakituma watu huwa wanashindwa. Yule mama anaamka muda ule ule, na Roho wa Mungu ni mwaminifu, hana alamu. Ukifika tu na mambo yake, Roho anamwambia tayari, amka jembe letu. Anaamka dada wa watu ana. Sasa we mara ngapi umeamshwa? Alafu mpaka unalala, alafu ndo unapoamka mara ya pili ile alfajiri umeshakabwa na kukabwa. Ndio unaibuka. Shinda. Ushindo huko umeshashindwa. Yaani wewe ulishakabwa, alafu umeita jina la Yesu linashindwa kutokea, inakuja kutokea mwisho, alafu umeshindwa. Umeshindwa. Yaani unajua huyu mpendwa. Sasa yule dada alivyonieleza akaniongezea kitu. Akaniongezea kitu katika kuelewa, nikasema kumbe Roho wa Mungu ndio maana hata ukimwambia tu nalala, naomba uniamshe saa 8 niombe, huwa anaamsha. Sasa wewe kwa sababu unaanza kukandamizwa, unaanza kujipima, unasikia hapa pepesi, unazima, unakaliwa hivyo. Kwa hiyo yule dada akaniambia zile cheni walikuwa wanaenda kwa watu, kwao ni kama alama. Nafikiri ambao mlishawahi kuwa kwenye hizo kazi mnaelewa. Si Mungu anaokoa kutoa maeneo mbalimbali. Wengine anatuokoa.
Kweli. Unajua siku hizi kwa nini shuhuda hazipo? Siku hizi mtu akishuhudia tunamcheka. Zamani mtu akiwa mchawi akiokoka anakuja na shuhudia, nilikuwa mchawi, nimeroga na majirani na watoto watatu wako kwenye dari yangu. Watu wanashukuru Mungu ameokoka mchawi. Siku hizi akisema tu hivyo mnambadilikia tena. Hey, we asije kwangu. Hey. Shuhuda tunakosa, lakini ushindi uko kwenye maeneo mawili. Tunamshinda shetani kwa ushuhuda na kwa damu ya nini? Ya mwana kondoo. Kwa hiyo Yesu anaokoa walevi, anaokoa wachawi, anaokoa wazinzi, anaokoa waongo, anaokoa wapiganaji. Hawa wanaotumia vicheni hapa hawapo? Si mlikuwepo kwenye anga zile? Au bado unaendelea nazo? Unaona? Kwa hiyo nazungumza kwamba wale waliokuwa wanafanya hizo kazi wanaelewa kwamba zilikuwa zinawasaidia kwenye mambo fulani. Kwa hiyo yule dada akaniambia hii ni nguvu. Akiwa anaenda mahali anaambiwa kabisa hapo usipite, anabadilisha njia. Sasa na sisi tuliookoka, ili tutembee sasa kwenye huu ulimwengu ambao watu wanatembea na nguvu za aina ile, ambao hata akikugusa tu kwa pete yake akakugusa unajama mikosi na nini, anatupa nguvu ya tofauti. Unajua dunia ya leo imejaa mionzi. Wana wa Mungu kila kona, iwe matibabu ni nini? Ni mionzi. Sasa ili tuishi kwenye hii sayari, kwa sababu tunatumia huu mwili unaosakwa na mionzi, iwe kwenye simu mionzi, hapa mionzi, hamna hata waya sauti inapita hii mionzi, kila kitu ni mionzi, ili uweze ku survive. Sasa hivi kuna virusi, kuna meli ilikuwa inaenda wapi, sio watu wameshushwa kwa karantini kadi wapi kule, unaitwa ugonjwa gani? Hanta. Hivi mwana wa Mungu huna Roho Mtakatifu utamkwepa hanta? Unajua kuna vitu vingine unakumbana navyo huko mitaani. Wewe uone sasa hivi watu wanakatika tu. Hawawezi tu kutangaza kwamba kuna ugonjwa ambao labda haujulikani au wanaogopa kuleta taharuki, lakini sasa hivi unabanwa ndani ya wiki, kwa heri. Hivi hapa nilikuwa naongea na mshirika mmoja hapo wa kwa Pastor Ole. Kuna mshirika tena sijui ni mwanasheria yule sijui ni nani, alikuwa ameenda Mwanza. Amelazwa sijui siku mbili, sasa hivi nimekuta wanatuma kwenye grupu msiba. Mdada tu. Na mume wake alikuwa sio, alikuwa na huyo dada sio alikuwa anagombea ubunge. Msiba, yani unalazwa siku mbili tatu kwa heri. Na hanta na magonjwa mengine anaenda kwenye mionzi, anaenda kugandisha damu kwenye mishipa ya moyo, kwa heri. Sasa usipokuwa na roho wa Mungu, kuna vitu vingine anatupambania. Ndio maana unasikia kwenye Waefeso kwamba atukuzwe mno yeye aweze kufanya mambo makubwa hata ambao hatuyajui, hatujui hata yanatokeaje, kwa ajili ya nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yetu. Yaani humu ukiwa na Roho Mtakatifu mwana wa Mungu, kuna vitu unakuwa unavisikia, wewe ndio unakuwa jibu la kuwaombea watu, la kuwasaidia watu. Lakini tusipoiruhusu itawale, mwana wa Mungu ndio itatutafuna sisi. Hatuna hata kinga za asili. Kinga ya asili yetu ni mbingu. Halafu mbingu huna ushirikiano nayo. Halafu unasema we ni mwa mbinguni. Hebu jiuliza nafsini wako, hii nguvu nionayo inaweza ikazuia hanta? Inaweza ikazuia mionzi isilete madhara? Acha haya mamionzi ya kizungu, ile nguvu ya asili ya tubibi twa mitaani kana kucheki tu hivi mpaka unapata kizeregwa. Inatakiwa unapokutanisha naye macho yeye anainama. Lakini unakuta mlokole mpaka anajigonga anapita hivi. Ila huko hawako. Siku moja mchungaji, nilikuwa natoka kwenye mkesha saa 7. Mchungaji akasema kesho tunaenda kulima shamba la kanisa saa 7, tawanyikeni. Nikaenda. Ndio ilikuwa siku ya kwanza nimepanga kwenye nyumba ile nilipokuwa. Kumbe ile nyumba nimekuta tu iko pazuri tu, lakini hamna wapangaji. Kumbe kila anayepanga anakufa. Kila anayepanga anakufa. Alafu nimekuta amekufa baba mwenye nyumba, wametoka sasa, mke na watoto wamehama. Mimi nikajichomeka pale. Watu wamenipa wiki tu kwamba akimaliza wiki ni mwanaume. Natoka kwenye mkesha nafika pale nyumbani. Nafika tu hivi nasikia nywele zinanyanyuka hivi. Nikasema asante Yesu. Nikafungua mlango nikaingia nikalala. Nimeingia kwa siku ile sijawahi ota hivyo. Nikaota tuko kwenye soko, kwenye uwanja wa vita.
Upande ule kule aliyenipangisha nyumba, kumbe ndo anauaga wale wapangaji, amebeba mkuki. Halafu mimi wapendwa wenzangu wako kama pale wamesimama kama watatu, anasema sogea hapa tupigane. Soko zima linatuangalia, akasema ukinishinda utaishi hapa, nikikushinda na kuua hapa hapa na kuchoma mkuki. Yaani maana yake kwenye ulimwengu wa roho angeniua, kesho yake walikuwa nakuta maiti ndani. Ndio nimetoka mkesha hapo mteule. Sasa ndio umetoka mkesha, unapitia na mchepuko unaenda kulala. Niangalizie sasa. Unamwandikia hivi, ndo tumetoka mkesha, wahi, chukua boda boda. Wanakuta ndo hayo nakutaka mtu amefia guest. Nikaota yule dada akabeba mkuki. Moyoni nikahisi ila akinichoma huo mkuki nahisi hauko bure, huo mkuki ataniua. Ila mwingine ikaja, lakini mbona ndani nasikia mimi nina nguvu kuliko. Nikasema Yesu anaweza. Nikasema kwa jina, nilivyosema kwa jina Yesu akaja kama umeme akarusha ule mkuku ukapita hivi ukachoma chini, akaufata kwa nguvu za kichawi akarudi nao tena. Sasa mimi kanitia ujasiri, ile imenikosa mara ya kwanza, nikaanza kukemea kemea, nikashangaa na wale watatu wakaanza kunisaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbe wameonyesha mzee wa kanisa alivyolala tu, akamwambia muombe Steven. Mwingine palipolala akamwambia muombe Steven. Mimi nawaona niko nao pale, niko napambana katika jina la Yesu, mwana wa Mungu. Nilipokemea mara ya tatu kwa jina la Yesu akaanguka. Kesho ndio kutuwekwa mkia kwenye msiba wa yule mwenye nyumba, ndo nikaishi. Ndo nikaishi. Leo usingekuwa unanisikia hapa. Yule mama angekuwa alishamaliza. Kesho tunaamka asubuhi, nilikuwa nimeenda kuchota maji narudi. Napita pale pale nyumbani, kumbe ndo wanaitana itana wazee wazee, amekufa mama fulani. Kumbe ule mtaa ndo anapumua. Walishamuogopa, nyumba zake wanaziogopa. Sasa ndo umeenda pale una mchanganyo wako. Umejaa, tunaenda mkesha, wewe una chat. Wako wenzako wanajaa roho, wewe unajaa message kichwani. Ila huko hawako. Kuna mahali wenzako pambii kinoga huko wanaandikiana, leo huko vizuri, Hajai yeye. Yeye anachambua tu leo fulani kajaa, fulani kajaa kidogo, fulani kajaa sana, fulani leo kanena, fulani kama zimeruka. Yeye ndo anapanga. Mwana wa Mungu, usiombe kutane na vita vya kiroho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatupa nguvu. Anatupa nini? Nguvu. Akishakuja anakupa nguvu yenye na kueleza ambayo mimi nimeyaishi. Mengine sio ya kuongea hata kwenye media. Ningekwambia vitu vingi. Ila kwa kuwa nyewe mnakuaga live hivi. Jambo la pili, Roho Mtakatifu kazi yake anakusaidia kulijua kusudi na hazina zilizoko ndani yako. Yaani anakupa neema ya kulijua kusudi la wewe kuwepo na ile hazina aliyoiweka ndani yako, hafu unatembelea kwenye kusudi. Mwana wa Mungu, ukitembelea kwenye kusudi kuna raha. Yaani hutajuta, kwa sababu kila kitu atakuwa unapewa tu connect network ta. Unaambia hapa fanya hivi, hapa kanyaga hivi, hapa ruka, hapa tembea, hapa kimbia. Maana uko kwenye nini? Kwenye kusudi anakupa. Hili ni eneo ambalo mtu anaweza akafika mahali akawa anajiuliza hivi, mimi ni nani? Na mwingine mpaka sasa hivi yuko hapa hajui duniani ni nani na amekuja kufanya nini. Na nikwambie, mimi sio msomi sana wa mambo ya sayansi, lakini kuzaliwa kwako tu liko kusudi. Wanabiolojia mnaelewa. Baba anaporuhusu watoto kutoka mwilini mwake kwenda kwa mama, wanaenda zaidi ya milioni 3. Kati ya milioni 3 unachaguliwa wewe, unatoboa ile tundu la mama, ile sehemu ya kwenda kuhifadhi mbegu. Unaingia pale unaanza kurutubishwa, zingine zote zinakufa. Sio kwamba sio watu, ni watu wale. Halafu kati ya wale unaozaliwa nao, wengine mimba zimetoka, wengine malaria imeua, wengine wameuawa na wachawi, wengine ajali, wewe bado upo.
Wengine una birthday ya 10, wengine una birthday ya 20, wengine una birthday ya 30, wengine una birthday ya 40, wengine ya 50, wengine ya 60, wengine ya 70, tunaenda wengine ya 80. Lakini kila mwaka na kila sekunde unayopumua kuna watu wanaondoka. Na wengine walikukuta duniani na wanakuacha. Ulishajua kwa nini upo duniani. Anayeweza kukusaidia kulijua kusudi ni Roho Mtakatifu. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Wakorinto wa pili. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Narudia. Lakini kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Wana wa Mungu, ili ulijue kusudi la wewe kuwepo, lazima uruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani, anakumulikia. Who are you? Eh? Kwa Kiingereza wanasemaje? Who are you? Is it? Sije kanaokiwa vibaya. Maana alishalisema mtu mkubwa hilo neno. Sasa ukilirudia inakuwa kama unaziaki. Unajijua. Who are you? Who I am? Eh? You know who you I am, oh? Who I am, who are you? Unajua mimi niko mjini jamani, mnisaidiage. Nyie ni wasomi. Eh? Unajijua who? You know who I am. I know who I am. Is it? Yes. Nipigeni makofi. I know who. Asante sana baba. Naona. Sasa kama nakwambia unajijua we ni nani, nakwambiaje? You know who are you, huh? Hivyo hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kujijua sisi tuna kusudi gani. Ndio maana mtu wa dunia anaweza kaishi vyovyote, hajui kusudi lake. Sisi tuna source ya asili tulikotoka. Kwa hiyo lazima tuambiwe sisi kusudi letu ni nini. Dokta hapa yawezekana angekuwa duniani asingelijua kusudi hili la kuwepo hapa. Lakini alipolipokea kusudi la Mungu ndani yake na nuru ikaangaza ndani yake, akajua kusudi lake ni lipi. Na leo alitangulia peke yake, leo tuko pamoja naye tunamtia moyo. Amina. Akamwambia mke wake, mimi kusudi langu ni hili, naomba unisindikize twende wote. Nashukuru mama hata kwenye kwaya anaimba. Yumo. Anapanda ya kwanza, anaimba do ti la so fa mi le do, anatoka, anakuja tena ile yenyewe. Haleluya. Nini? Anaunga maono ya mme wake. Hivi mfano tungekuwa hapa, dokta yuko hapa, baba yetu ndio amesimama kwenye ibada, mama yuko kule anaendesha bajaji, anakimbizana kwenda Msalato, anarudi. Si unaelewa picha inavyokuwa? Lakini nashukuru mama amekuja akamsalimia mzee. Alipomsalimia mzee akaona haitoshi, akampa hagi. Mama alicheka. Mwanzo wa mkono hakucheka. Nikaona nisiwe na kiherehere kuongea mbele ya wazee. Nikajua amemwona mwenzake amekuja na jana aliniambia kabisa leo anaweza akachelewa maana yuko kwenye semina za wamama wachungaji. Lakini tunafika tu huyu hapa. Akampa hagi. Nikasema yes, this is good. Hallelujah. Nini? Alijua baba. Kwa hiyo mama unapoolewa pia ujue kusudi ulionalo na kusudi alionalo mume wako. Lakini kusudi la kwanza wewe unapoolewa ni kumsaidia mume wako. Ndio maana Mungu akasema nitamfanyia nani? Yaani ni kosa sana, na huwa kuna vitu ambavyo tunavifanya vingine Mungu anatucheka.
Kwa sababu hivi Adamu alifunga na kuomba apate mke. Mungu ndo aliona hitaji la nani? La Adamu. Na ndio maana mke mwema Mungu ndiye anayemjua, sio wewe. Yaani hata mume mwema Mungu ndiye anaye, yaani anajua wewe uwe Eva wa aina gani. Wale watu mimi huwa nawatafakari baba. Yaani mmefukuzwa na Mungu. Hivi leo hapa ufukuzwe na mchungaji Vangasti kwa tabia fulani ambazo sio nzuri, ambazo wameweka kwamba sisi hapa kama familia ya URCC mtu asienende hivi, wewe ukaenenda, wakasema sasa sio mwenzetu. Halafu kesho unawaambia watoto wako, mimi hata kama nimetoka pale nendeni mkasali tu kwa nani? Kwa Vangasti. Si unatoa na watoto kwa akili yako unavyoijua. Adamu kakorofishwa na Mungu, kamkorofisha Mungu, kafukuzwa kwenye bustani. Tunaona watoto wanaenda kumwabudu Mungu na sadaka. Mpaka najiuliza wanaenda tena kwa Mungu aliyewafukuza? Nikajua huyu baba alikuwa na moyo Adamu. Yaani anawaambia watoto yuko Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa, na Adamu hajakopi popote pa kumtolea Mungu. Lakini ukiwa na roho Mungu anakuambia cha kufanya. Na ndio maana ndani analia Aba. Yaani anakufundisha, anakufunulia, anakuonyesha. Kwa hiyo Adamu akaambiwa kabisa, akajua kabisa Mungu ili umwabudu uwe na dhabihu. Nendeni mbele zake. Watoto wakajikuza. Kamoja kakaharibikiwa moyo. Kakachukua yale ya kawaida kawaida. Na unaweza kuchukua, alichukua matunda mazuri, lakini Mungu hakutaka matunda, alitaka mnyama. Hakutaka nini? Yeye hapiki, haungi, nyama anakula. Hata kwa Nuhu alikula nyama kabisa. Akafurahishwa na ile harufu, akasema alama hii hapa sitakula tena. Na utamwona Yesu anawakuta wanafunzi, anaoka samaki, anakaanga, anachoma pale mwenyewe. Yesu anazichoma kabisa, anaambia njoni mpate kitoweo wanangu, mmechoka sana. Nini? Msosi mbinguni unapigwa, nyama zinatembea. Ibrahimu amepika nyama, mtoto ametokea. Mungu hataki matembele. Haleluya. Kabisa. Mimi sijawahi kuona mahali ambapo wamekusanyika hata malaika walikuja eti wakala kwa mtu fulani eti wamekula nyanya. Hamna. Hamna. Yaani mbingu nyama inaliwa. Nilikuwa nafuatilia ulaji wa mbingu nikakuta Mungu anakula nyama kutoka kwa Kaini, kwa Habili, namuona kwa Nuhu anakula nini? Nyama. Anafurahi na ile harufu anaenjoy kabisa. Anakuja Yesu katika mwili anapiga nyama na samaki anachoma. Hivi hamjawahi kusoma hayo maandiko? Eti daktari alipoandika Yesu akaoka samaki akawakaribisha akamwambia waje wapate msosi kitoweo. Hivi kitoweo kweli ni figiri? Eh? Mungu ana sadaka anazozijua. Mwana wa Mungu, sadaka ambayo unaona ni kitoweo linaonekana pengo, ndio Mungu anasikia. Wewe unatoa mabaki kweli, mwana wa Mungu? Toa ambao unakosa kabisa kwamba hata mimi yani nilipojua hiyo siri sijawahi toa sadaka 5,000 hizi za 5,000 2,000 hizi. Najitahidi wiki nzima, hata kama sina kazi napiga kibarua. Siku moja kibarua ukiwa unasaidia kwenye tofali 10,000 unalipwa. Na siku tano zote nachimbia. Siku moja naifanya sadaka ya Mungu ili niende na mimi hata na nyekundu moja tu ya Mungu, kama ni kibarua. Lakini wewe sio kibarua, unajijua unavyo na unajua. Ikiwa tu aliyeimba hapa amepewa 10,000 10,000, alafu kwa Mungu naleta 1,000, hivi kweli jamani? Eh? Yaani dada wa watu kaimba na mme wake wamepewa 10,000 10,000. Halafu unakuja kwenye sadaka ya Mungu unaanza kuiminya mpaka unaichana hela. Imagine, halafu unategemea ukutane na Mungu. Unajua kuna dhambi ambazo tunazitenda, hauzini, hauibi, lakini unapata laana kwa kutokujua. Kaini alizini na nani? Kaini aliiba mali ya nani? Mungu hakumwambia ukitenda vyema hutapata kibali? Na akamwambia dhambi inakuotea, maana yake uchoyo. Dhambi inamotea. Yule baba alikuwa hajapanga kufanya uhalifu, ila moyo uliharibika kwa kutokutoa. Na ndio maana ambaye sio mtoaji kanisani ndio huwa anauliza hizi hela zinaenda wapi? Lakini anayetoa anatamani ifike kwa Mungu. Nimeenda kwingine tena. Kwa Roho Mtakatifu Yesu. Roho wa Bwana Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Kwa hiyo Roho ana uwezo wa kumgeuza mtu na kumpa picha kamili ya yeye ni nani. Ukishamwamini anakupa uwezo na picha kamili wewe ni nani. Mwana wa Mungu, unaweza ukaishi Dodoma hapa kwa kuuza mayai ukamzidi mtu aliye na duka pale la hardware. Unauza mayai na kuku tu, yaani ukawa tajiri. Mwana wa Mungu, mimi kuna kipindi nilikuwa kila nalolifanya haliendi, nikamwambia Mungu nifanye nini? Nikalala nikaota na kaanga vitumbua, hafu hapa nimeweka mzigo wa miwa, hafu kwenye stuli nimeweka ndizi. Nikajiuliza kati ya hizi biashara tatu nataka nifanye ipi ili niwe naingiza ni nini? Hela nipate sadaka angalau kanisani. Unajua kama sio mtoaji, kama sio au kama huna hela, unakuwa unaona mahitaji kanisani, unasema ningekuwa na hela mimi ili ningelifuta mara moja. Halafu ukipata hela unasema zitaisha. Yaani ambaye hana hela hata akiangalia hivi, wenye hela hawajaona kabisa ile nani imeanguka pale, wangenunua nyingine yenye stendi. Yaani mimi ningepata hela, hamna hata kuulizwa mchango, natoa tu. Sasa zikija tena zitaisha. Sasa nikamuuliza Mungu, nilikuwa nalima vibarua kweli, lakini hela haikai. Najiunga kwenye vikundi tunasaidiana hela. Nilivyoambiwa vile, nikaenda kwa mama mmoja wa Kiislamu. Nikamwambia mama, naomba unifundishe kupika vitumbua. Mwana wa Mungu, nikikupikia kitumbua. Hey. Akanifundisha yule mama kupika vitumbua, alafu naweka na kahiriki kwa mbali. Kitumbua kilaini, hata kikitunza siku mbili hakikakamai. Akanifundisha, nikaanza kufundisha. Sasa nikajiuza, nikipika vikubwa sana nitapata faida. Nikawa napika vile, mwana wa Mungu, ile nilianza kupika saa 1, saa 2 nimeshamaliza. Halafu nabaki nauza ndizi, nauza na miwa. Nikarudi nikawa napika saa 11 ili ninapofika saa 2 watu wapate wengi, maana unakuta foleni. Nilikuwa tunakaa kwenye kasenta, mwana wa Mungu, mpaka walimu wanatoka shule ya jirani kuagiza vitumbua. Mungu akikupa network ya kufanya, mwana wa Mungu unataji. Yaani watu unaweza ukawa unasaga hata unga. Mdogo wangu alienda kusoma VETA Mwanza. Nimwambia sisi hatuna magari, nyumbani tumekuta hata baskeli haipo, na nyewe mnataka udereva. Akaenda Mwanza akawa anakosa hela matumizi. Nikamwambiaje, njoo nyumbani tusi tunalima ulezi. Nikampa madebe mawili ya ulezi, nikampa na debe moja la karanga, nikamwambia kayasage, kachanganya na ngano, unayatengeneza tu haya maunga, unapelekea watu nauza. Alipotengeneza mara ya kwanza akampelekea mama mmoja, akasema wewe ndio umeandaa hii? Ndio. Akamuita akamwambia twende, akampeleka Sido, akamtafutia mifuko, akamwambia huu unaweka kwenye mifuko hivi. Alipoanza kuweka kwenye mifuko, akamwambia kila supermarket wanataka unga wake. Dogo kidogo aache kusoma udereva. Nikasema we utapoteza network. Kila yuko kwenye gari anapigiwa simu, tunaomba unga, mpaka alipomaliza kusoma. Mwana wa Mungu, usijidharau. Unaweza ukauza hata miwa ukaishi Dodoma ukamzidi aliye watu. Usione wana hardware. Flame tu nilikuwa nauliza pale ambaye nilikuwa naye leo, Flame. Flame analipa milioni 1.5 ile mnaita one way pale si baba ya sita si one way milioni 1.5 kwa mwezi, kwa mwaka milioni 18. Wewe hujawahi kushika hata milioni 2, unalipaje milioni 18? Hafu wamekaa hawauzi. Na siku zinahesabika, wewe igawe milioni 1.5 igawe kwa siku 30, shilingi ngapi kwa siku? Halafu ugawe hela ya mfanyakazi, ugawe hela ya TRA, ugawe, unakuta watu wanapata pressure mpaka wanakufa usiku. Wewe unayeuza miwa una amani. Unamwona na hardware lakini ana mawazo. Anaona kila anapoangalia anaona kufilisika. Wewe ukimwomba Roho Mtakatifu, mimi nishajiambiaga, mimi hata ukinishusha Marekani leo naishi, kwa sababu niliye naye ndiye aliyeiweka Marekani, atanipa maarifa. Lakini unashangaa hapo unawaza na kuhama Dodoma, unataka uende ukakae nani kule wapi kule Manyoni, eti unaona maisha magumu. Wewe unalazimisha kazi ambazo sio saizi yako. Kaa kwenye level yako, afu Mungu akuinue. Mungu hainuagi walioinuka, anainua waliojishusha, afu anawapandisha. Kubali, hata kama mtaji unaona unayumba, shuka nao, anza nao pale chini uone. Kuna mahali atakukalisha mwana wa Mungu, hutaamini. Utakuwa wanakuuliza dada fulani yuko wapi, mama fulani yuko wapi, baba fulani yuko wapi.
Mimi nikawa naitwa kaka wa vitumbua. Shuleni sipigwi, naenda na vitumbua idadi ya walimu wangu. We, mimi baba amekufa niko la tatu, hafu na wadogo zangu 7, na wote nimewasomesha, na hii gari ninayoendesha ni ya mdogo wangu, ni dereva. Mimi niliwaambia sina hela ya kuwapeleka vyuo. Sasa nawapeleka VETA. Unayetaka ucherehani, unayetaka fundi bomba, unayetaka udereva. Sasa mimi nilikuwa taxi driver, wote wakapenda udereva. Mmoja yuko mgodini Geita, anaendesha gari kwa mwezi analipa milioni 3. Mwalimu anamfuata. Chuo amesoma 150,000 kozi yake. Kozi ya 150,000 analipa milioni 3. Bila neema ya Mungu unaweza wewe hapo kwanza unajiuliza mimi nimesomea shilingi ngapi kuanzia form 1 tuanze la kwanza mpaka umeweza chuo kikuu. Halafu huko unajitolea kwenye shule ya watu unalipa 300,000, 400,000. Kila ukimaliza mkataba wanakuambia mnahitaji ule mkataba wa muda ule. Ule mkataba wa muda wa kujitolea ule. Amna, kama huko kwenye mafunzo kuna namna wanaita internship. Siku hizi wenye shule hawaajiri internship. Kila ukimaliza miezi 3 internship. Njoo saini tena, na wewe huna pa kwenda, utaenda wapi? Alafu umesomea hela nyingi. Sasa mimi Mungu akanipa maisha, nikamwambia Mungu umemchukua babu, umeniacha na wadogo zangu 7, naishi nao vipi? Akaniambia namna ya kufanya. Mwana wa Mungu, leo naendesha gari hapa na gari ya mdogo wangu ni namba hii, nimekuta nyumbani kwake ameweka ya mke wake, hafu yeye anatembelea yale ya serikali hayazimagi yale. Halafu anapolala boss na yeye analala, analipa na yeye usiku, boss analipa usiku na yeye analipa usiku, na mchana analipa, na mshahara upo. Unaona nini neema ambayo Mungu aliifunua kwangu, wadogo zangu wote wakaingia kwenye udereva. Leo anatembelea, yani unajua bosi hakai na gari kama dereva. Yeye anaenda kanisani na gari zuri limeandikwa namba za serikali. Wewe umesoma unapanda bajaji. Si unaona ilivyo tofauti? Kwa hiyo usipoiomba neema ya Mungu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako. Lakini ukiruhusu neema ya Mungu unaweza ukawa umesoma ile elimu ikakusaidia kwenye mambo ambayo ya kawaida sana, alafu Mungu akakufunulia kuishi kifalme sana. Kwa hiyo wala mruhusu tu Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni mwalimu wa walimu. Akikufunulia ulivyo mwana wa Mungu utajishangaa. Mpaka utajiambia mbona nimechelewa? Sio nawafundisha vitu vidogo sana, nyewe watu wakubwa mno. Yaani la mwisho, maana muda wangu umeisha. Roho Mtakatifu kazi anayoifanya tukiwa naye. Kwa hiyo sio kwa unanena tu. Jua unapojaa nguvu inashuka. Halafu anapoingia kuna vitu anaanza kukufanya ujue ulivyo. Kwa hiyo hata ukimaliza kunena una haki ya kumuuliza mimi ni nani kwenye hii dunia, maana uko ndani yangu. Mimi nilipomuuliza kusudi langu ni lipi, ni utaxi driver, nimeanza ufundi cherehani nikapatia mahali humo. Baadaye akanipa ufunuo siku moja nimelala, akasemaje, Geita inakuwa. Kuna watu wataanza kuvaa nguo za special, wataanza kwenda Uturuki. Na kipindi hicho hata nguo za Uturuki hazijaanza kuja. Hizi nguo kushona kutaisha. Unajua kanda ya Geita kwenda Kigoma wanavaa sana vitenge vya kutoka Kongo. Sasa akasema ikikata utaishije mjini? Ingia kwenye udereva tena. Nikaenda mwenyewe tena udereva. Mungu alivyo ajabu, nimesoma pale VETA Mwanza, naenda kuomba cheti nani ile leseni za kitabu za zamani, zile za kitabu walioendesha zamani, mnaelewa. Nikaenda kwa Veco inspector, akaniangalia, akaniita ofisini kati ya wote walioko pale, akaniambia wewe ni nani? Mimi mwana wa Mungu ni vile tu tunaishi vijijini, napenda kuvaa vizuri hata kama sina hela. Hata hivi nimeteseka sana, maana nimekuja na siku za kukaa sio nyingi, sijaja kwa ajili ya semina. Kwa hiyo nikajikuta naangalia, unaona navyo mix mix hata vifanani, mara kijani huku, mara huku kaki. Maana muda umeisha. Muda umeisha uliokuwa nimejipangia. Sasa nguo zote nimevaa. Sasa hivi naanza ku mix mix. Kwa hiyo nivumilie kama sijavaa kichungaji uwe mpole. Sasa kati ya wote pale nilikuwa hafu ukiwa na Roho Mtakatifu unajua unakuwa na mafuta fulani, kuna neema fulani unakuwa nayo. Akaniita kati ya wote akaniuliza wewe ni nani? Alipoona simjibu vizuri akanikwida hivi. Wewe ni mpelelezi.
Nikamwambia mpelelezi, si ndio nalisikia neno mara ya kwanza. Wewe toka kijiji. Kwanza yani angenipima angeshangaa nimezimikia mkononi. Mimi polisi kwa Msukuma. Akija hata polisi tunajuaga ndo serikali kabisa, kumbe nao wanatumwa. Akanikwida pale, nikamweleza mimi nimekuja kusoma, nikamweleza hali halisi ya maisha yangu. Baada ya kunipa klasi D, yule baba akasema ulivyoongea na mimi nimeguswa, kama unaongea kweli. Akanipa leseni klasi C. Yaani hamna cha D wala E, kwamba ukaendeshe unachotaka. Maana alijua ni taxi, taxi uruhusiwi kuendesha na klasi D, inabidi upate C, na C mpaka umalize miaka 3 uende E, utoke E uende C. Akanipa klasi C kwa mara ya kwanza, ndo natoka VETA. Ndio nikaanza kufundisha na wadogo zangu na nini, mwana wa Mungu. Alafu narudi umetoka VETA ndio umejifunza, nani atakupa gari na kwenu hamna hata trekta. Yaani unaenda kujipendekeza kwa watu. Nimefanya kazi kwa mtu bure miezi 6 nipate experience. Baada ya hapo Mungu akasema siku moja sasa, cha ajabu ndo taxi imenoga, wakija waandishi wa habari, wakija wakubwa, hata kwenye kampeni hizi watu wanataka, maana wanakuta ni msiri, ni mtu aliyeokoka, hana mambo mengi, sio mlevi. Wakiwa wanajadili mambo yao hawezi kukaa kwenye magari yao, watapigwa picha, wanakukodi, wanakuambia twende Mwanza, hamfiki hata Mwanza, mnarudia njiani. Wao wanajadili vitu vyao, wanajua hutavisema. Na ndio maana unaona mataxi driver wengi wanauawa kwa sababu ya kutoa siri. Maana watu wanajadili mle mipango yao, wewe unaanza kulopoka. Kumbe wameomba gari lako ili wasionekane kwenye magari yao. Nikajikuta mwana wa Mungu nimejulikana. Mimi hata ukienda dawa ukiuza taxi driver mwaminifu Geita, anapokuja tu mtu amepewa namba. Wakija wa ITV wanafuatia mambo ya migodi na nini, Steven yuko wapi? Wife wananiita mchungaji, hata sijawa mchungaji. Siku moja nimepata kazi mgodini ya kama ambayo alionao mdogo wangu ya kuanzia tu ilikuwa 700,000 miaka 2000, 700,000 ilikuwa ni hela nyingi. Ile nimesaini, nimemaliza kusaini, tunarudi, nimebeba nani mkataba wangu na nimeenda nyumbani kuandaa picha kwa ajili ya watoto kuwekwa kwenye bima, alafu wanasomeshwa bure. Nakutana nafika getini, nachukua taxi, naingia simu ya mchungaji wangu, Steven, ni wakati wako wa kwenda chuo. Na hivi tunavyoongea fomu iko hapa ofisini, naomba uje hapa ofisini. Ndio nimetoka kusaini mkataba, sikwenda kwa mchungaji, nikaenda kwanza kwa mke wangu, nikamwambia huyu ni Mungu ni shetani? Wana wa Mungu, huyo shemeji naye kuja naye juzi ndio aliyeingia kwenye nafasi yangu, mimi nikaenda chuo. Amepiga kazi, alikuwa anaenda anaendesha nani grader hizi, nani dampa, magari makubwa sana, tairi tu linazidi urefu, wale waliofika mgodini mnaelewa. Ameendesha miaka 3.5 akapata kifua, ile baridi ya ndani mle. Baadaye yeye akajenga nyumba nzuri, akaishi maisha mazuri. Mimi tuliingia kwenye maombi ya siku 7, nikaamua kuja kusoma kwamba ni heri nifie mikononi mwa Mungu kuliko niende kule, yakija kunishinda mbele Mungu nitashindwa kumueleza, maana nimekwepa kazi yake. Nikarudisha fomu, akachukua shemeji yangu huyu, yeye akaingia, mimi nikaja kusoma. Mwana wa Mungu, hivyo amekuja yeye kusoma, sisi tukawa baraka kwenye nyumba. Alifika mahali kazi kagoma, kila kitu kikagoma, na Mungu akamwambia nilikuita, ila wewe ulikimbilia huku. Leo nyumba nilionayo ni nzuri kuliko yeye aliyetangulia kujenga akiwa wapi? Mgodini. Na sasa hivi huduma mimi imekuwa yeye ndo anaanza. Unaona ilivyo tofauti. Lakini yeye alikuwa anapokea hizo 700,000 mpaka akafika milioni 3. Lakini hazikufanya kazi. Mimi huku naanza kusoma, namaliza, naenda kuanza kukuza sadaka ya kwanza ni 80,000. Ndio nilianza kushika toka 700,000 kwa mwezi. Can you imagine? Kwa nini? Ukimsikiza Roho Mtakatifu akakuelekeza kitu cha kufanya, mwana wa Mungu hutajuta. Roho Mtakatifu haji tu ili tunene tuwe kama yani kuna vitu anashuka navyo, anakupa vitu vya tofauti. Hata tembea huu inabadilika. Mimi nilikuwa natembea, yani shati nalikunjia hapa, afu natembea bega moja limeshuka hivi. Alivyoingia Roho Mtakatifu alininyosha mwenyewe, nikaanza kutembea kama wana wa Mungu. Najua kuna namna unavyoongea, kuna namna unavyotembea, ni kwa sababu hujaruhusu akutawale. Ukimnywa, yani anakutengeneza. Yeye ni maji, yeye ni muumbaji, yeye anakupa future yako. La mwisho tunapoenda kuomba, Roho Mtakatifu, oh yes. Roho Mtakatifu huachilia nguvu ya kuzaa kila hazina njema iliyomo ndani yako. Yaani anakupa hazina, anakupa nguvu ya kuzaa kila hazina njema. Watu usione hivi, ndio maana kila mtu duniani mthamini ana hazina ya tofauti. Ana hazina. Hivi hapa ili ibada kuna waliotangulia wakafanya usafi. Baada ya usafi kuna waliokesha hapa wanalinda. Ili tuwe salama tuna vyombo hivi visikike. Tukiacha hivyo ovyo hapa watu wanajibebea, kwa nani hana shida? Kuna watu wamekesha wanafanya nini? Wanalinda. Lakini kuna watu wamekuja kufanya usafi. Hivi tulivyokuja hapa kuna watu waliwahi kufungua vyombo. Ni hazina. Ili tuwe hapa kuna umeme una supply haya mambo. Lakini kuna watu walishika hiyo mipini hiyo, tukafurahi tukafurahi tukafurahi. Baadaye yakaingia maongozi, hongereni kwa kuja. Mara nyingi tunalaumu ambao wamekuja, lakini ambao hawajaja hawajasikia. Kamaliza, kaingia na mimi mpiga debe wa Yesu. Haleluya! Ili kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kila mtu unapokuwa na Roho Mtakatifu kuna hazina zimo ndani yetu, huwa anaziweka wazi. Tunaanza kufaidiana. Na ndio maana muhunzi akamtia moyo fuawe, unafua vizuri. Huyu naye akasema unapukuta vizuri. Huyu naye akasema unagonga nyundo vizuri. Huyu naye anasema unang'oa msumari vizuri. Japo walikuwa wanatengeneza ni sanamu, lakini kuna lugha ambayo mbingu iliikubali, wanatiana moyo. Kwa hiyo ile hazina ulionayo ni faida. Utaijuaje? Mambo yote yasiyowezekana kuzaliwa kwa namna ya kawaida, Roho Mtakatifu huhusika mwenyewe kuachilia nguvu ya kuzaa. Isaya 66 mstari wa 9. Isaya 66 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nifunge tumbo? Asema Mungu wako. Kienda Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 35, neno Mungu linasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuajilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Haleluya. Kuna vitu hujawahi kuvitoa vikawa hazina, vikawa tunu kwa watu, kwa sababu hujaruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukimruhusu, mwana wa Mungu ana kazi ya kuzalisha vitu. Mariamu ni binti ambaye hamjui mume, mnaelewa wote. Binti ambaye hajawahi kukutana mwanaume kubeba mimba, lakini alizalisha. Na Biblia inasema nguvu za Roho Mtakatifu atakuijilia na nguvu za aliye juu zitakufunika. Maana zile nguvu hazijagi bila yeye kutangulia. Ndio maana tulivyosoma kama kwenye Matendo, akija Roho inakuja nguvu ya kuzalisha vitu vipya. Naomba Mungu akupe neema hiyo ya kuzalisha vitu vipya ambavyo vimelala ndani yako. Naomba tusimame kwa ajili ya muda, naomba tusimame. Kesho Mungu akinipa neema, nataka nimalizie hiki kipengele, ujue kazi yake. Hata unapojaa, yaani unajaa ile kistaarabu. Sio kwamba unene usinene, yaani unajua kabisa niliyempokea kwanza anaachilia nguvu ndani yangu. Lakini pili, nimesema jambo la pili ni nini? Unalijua kusudi la wewe hata kuwepo hapa URCC. Kwani makanisa hapa si ni mengi? Kwa nini uko hapo? Nishamuuliza Mungu kwa nini niko hapa? Liko kusudi. Lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako, anayeweza kuvizalisha ni Roho wa Bwana. Unamwambia Bwana, sasa tenda unachotaka. Yesu akasema mapenzi yako yatimizwe. Alikuwa na makusudi yake. Anatamani aukwepe msalaba, anatamani akwepe maumivu, lakini mbingu imenyamaza. Anaishiwa mpaka nguvu, anaanguka mwanaume. Mbingu imenyamaza. Aliyowaweka Intercessory group wenzake anawakuta wamelala, anawaanza kuwauliza hata saa moja hamkuweza. Anarudi mwanaume analia, mbingu kimya mpaka kusudi litimie. Mwana wa Mungu, ukimruhusu Roho Mtakatifu na ukamjua anavyofanya kazi ndani, yani hutatamani kuachana naye. Na ndio maana Daudi licha ya kumkosea Mungu na kulala na mke wa mtu, alipomwendea Mungu alimwambia neno moja: E Mungu, naomba usiniondolee Roho wako Mtakatifu, nitaaibika kwenye hii dunia. Na ndio maana unaona vita vyake anashindia uweponi mwa Roho Mtakatifu. Alimwambia usiniondolee Roho wako Mtakatifu, nipe furaha ya wokovu. Haleluya. Hebu inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, unalo kusudi la mimi kuwa hai leo, na asante Roho Mtakatifu. Kumbe hauji tu ili ninene kwa lugha, unalo kusudi kubwa ndani yangu. Upo ili nijue, niwe na nguvu. Upo ili nijue kusudi langu. Upo ili nizae vitu vyema. Nipe neema ya kuzalisha hazina iliyoko ndani yangu iweze kuwa faida kwenye ufalme wako. Hebu nenda mbele za Bwana, omba mambo ambayo Mungu natamani akuongoze. Mimi nafundisha, lakini Roho Mungu yawezekana kuna mambo anakufunulia makubwa kuliko hata ambayo nakupa mimi. Mwambie Roho Mtakatifu, niwezeshe katika hili Baba, wiki hili ninapolimaliza nijue ambacho nakusudia, lakini pia nijue kusudi la wewe unapokuwa ndani yangu, kwamba ninakuwa sio wa kawaida, ninakuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, lakini unapokuwa ndani yangu unanifanya kujua kusudi langu. Nipe neema Bwana, nisiwepo duniani kwa hasara, nisiwepo URCC kwa hasara, nisiwepo kwenye ufalme wako kwa hasara. Kusudi lako ukalidhihirishe Bwana. Ninakushukuru Roho wa Bwana, niongoze Bwana, niweke mahali ulipokusudia Bwana, nipe neema ya kukujua zaidi, kama waimbaji walivyoimba, nataka nikujue zaidi Bwana, nikujue kwa upana na kwa marefu na kwa kina na kwa kimo. Roho wa Bwana nisaidie. Riakasekentelebo riempalakasekantala rieboboboseka.
Roho Mtakatifu, wewe ndiye unayetupatia nguvu. Rekatatarabarabarabarabaraba. Mwambie Roho Mtakatifu akupe nguvu jioni ya leo, kwa maana yeye akija juu yetu anatupatia nguvu. Tunapomruhusu katika maisha yetu anatupatia nguvu. Rikarabo shatarabo sakarabo sata. Mruhusu atie nguvu maisha yako. Mruhusu akutie nguvu za kusonga mbele. Mruhusu akutie nguvu za kutenda kazi yake. Repo satarabo shakataparabo. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu, ninakuruhusu katika maisha yangu ili unitie nguvu, ili unitie nguvu, kwa maana siwezi bila wewe. Repo seka raba shata. Roho Mtakatifu, siwezi bila nguvu yako. Reko takarabo shata. Bwana Yesu uliwaambia wanafunzi wasingoje, wasiondoke Yerusalemu hadi wavikwe nguvu. Reka tata horabo shetaraba. Roho Mtakatifu ndio anayefunua kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Hakuna aliyoko mahali hapa ambaye Bwana hayupo kwa kusudi. Kila aliyoko mahali hapa yupo na kusudi lako, na kila uliyemleta duniani ulimleta kwa kusudi lako, ulituokoa ili tuyafanye makusudi yako. Bwana, lazima tujue kwamba lipo kusudi ndani yetu. Rekarabo shatarabo saka hepasaka tarabo saka. Bwana, lifunue kusudi lako ndani yangu, lifunue kusudi lako ndani ya kila mmoja jioni ya leo, kila mmoja apate kulijua kusudi lako. Bwana, asante kwa maana utafunua kusudi lako ndani yetu. Rebo saya rabo rikarabo shatarababa rikotakarabo sataraba rikorabo shataraba saka. Oh Jesus.
Rikatatarobo sataraba. Sekatatarabo shatarara. Hepasatarabo shatarara. Lijue kusudi la Mungu katika maisha yako. Lijue kusudi la Mungu. Mruhusu Roho Mtakatifu alifunue kusudi la Mungu ndani yako. Lipo kusudi ndani ya maisha yako. Lipo kusudi kwa nini unaendelea kuishi. Lipo kusudi kwa nini uko hai. Haupo hai kwa bahati mbaya. Lipo kusudi la Mungu, lipo kusudi la Mungu. Rikasatarabapapa. Rikorobobo shatarababa. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayefunua hazina, kwa maana ndani yako imewekwa hazina ya Mungu. Mungu ameweka hazina zake, yeye ndiye anayezalisha hizo hazina. Mwache Roho Mtakatifu azalishe hazina zilizoko ndani yako. Roho Mtakatifu asipoingia ndani yetu, hazina zilizoko ndani yetu hazitafanya kazi. Mungu ameweka hazina zake ndani yetu. Roho Mtakatifu akiingia anafunua hazina. Zipo hazina za dhahabu, zipo hazina kubwa ndani yetu, hazina za Mungu Roho Mtakatifu, hazina za thamani zipo ndani yetu. Haleluya. Rikashataraba. Oh Jesus. Haleluya. Rikashatarabusaya. Ipo hazina kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na ni Roho Mtakatifu ndiye anayezizalisha hizo hazina. Acha hazina zilizoko ndani yako zizaliwe, ili zifanye kazi ya Mungu, ili zifanye kazi, ili ziinue watu, ili zikuinue na kuinua watu wa Mungu. Rikashatarabasaka. Haleluya. Oh rabo shakarabas. Haleluya. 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 Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya ajabu hii. Asante kwa maana unatufundisha kazi zako Mungu Roho Mtakatifu. Unazo kazi unazofanya ndani ya maisha yetu. Unazo kazi unazofanya ndani ya kanisa. Unatufundisha kwamba wewe unatutia nguvu, na tunatamani tutue nguvu zaidi katika maisha haya, kwa maana maisha haya kumejaa mishale ya kila aina, kumejaa, ulimwengu umejaa nguvu za giza, ulimwengu umejaa nguvu za wachawi. Zipo nguvu zinazotushambulia. Tunahitaji nguvu zaidi kutoka kwako. Wewe ndio unayejua kutupigania na kutushindia vita. Wewe ndio unaweza kutushindia mishale ya kila aina. Wewe ndio unaweza kutushindia nguvu za yule adui, kwa maana shetani hujiinua kwa nguvu za kila namna. Anatumia majini, mashetani, anatumia waganga, anatumia uchawi, lakini ipo nguvu ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha kuzishinda nguvu zote hizo. Tunahitaji hizo nguvu kutoka mbinguni. Kama wakina Paulo walikuwa na nguvu hizo, wakashinda nguvu za kichawi na nguvu za uganga. Wakina Petro walitumia nguvu hizo, wakina Filipo walitumia hizo nguvu za Roho Mtakatifu, wakashinda kila aina ya nguvu za uchawi. Tunazitaka hizo nguvu katika ulimwengu tunaoishi. Tunazitaka hizo nguvu, tunazitamani hizo nguvu, tunazitamani hizo nguvu katika siku zetu, katika nyakati zetu, katika majira haya tunahitaji hizo nguvu, kwa maana katika maofisi yetu wachawi na waganga wanaweka mairizi usiku na mchana. Tunahitaji hizo nguvu. Kwenye biashara, hata masokoni kuna nguvu za uganga na uchawi. Tunahitaji nguvu zitakazo kutuwezesha kushinda hizo nguvu ili tuweze kufanya biashara zetu. Hebu nisikilize. Naomba unisikilize tafadhali. Naomba unyamaze afu nisikilize. Tafadhali nasema mnyamaze mnisikilize.
Hebu mnyamazishe huyo naye mwambie anyamaze anisikilize. Tafadhali naomba hili liwe la muhimu sana. Nataka niseme hili jambo la muhimu sana. Wapendwa, haya tunayofundishwa ni ya muhimu sana. Na tusifikirie kwamba tunaweza kushinda kwa akili na kwa uwezo wetu. Tumezingirwa na kuzungukwa na kila nguvu mbaya. Ukishaokoka, zipo nguvu za adui zinazotumwa kwako kukushambulia. Usifikiri uko salama kama hauko kabisa katika mikono ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya ziada. Tunahitaji nguvu ya ziada, na hiyo nguvu inatoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Tunawindwa kila mahali. Tunawindwa kila saa na kila dakika. Wakikushindwa wewe, wanaanza kuwinda watoto wako, wanawinda mke wako, wanawinda mume wako. Kwa hiyo unahitaji uzingirwe sana na ujae nguvu za Mungu. Kupambana, hatupambani kwa nguvu za damu na nyama. Tunapambana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunahitaji sana nguvu za Mungu. Hawa waliotuzunguka wanaoitwa maadui ambao shetani anawatumia kila siku, wanajitahidi kwenda kutafuta na kurenew nguvu na kutafuta nguvu za shetani ili kuja kukushambulia. Lakini wana wa Mungu wakati mwingine tunajisahau, hatuombi, tunajisahau, hatumtaki sana Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Tunafikiri tutaenda hivi hivi. Ndio maana tunashambuliwa kila kona, tunashambuliwa kwenye biashara, tunashambuliwa maofisini. Wakati mwingine tumejisahau, ndio maana tunashambuliwa. Nataka nikutie moyo, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana nguvu za Mungu. Tunahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Hatuwezi kushinda vita. Na vita ni kali. Unajikuta unafanya mambo ambayo hukutarajia kufanya, si kwa sababu ulitaka kufanya, ni kwa sababu kuna nguvu inayokulemea. Tunamhitaji sana Mungu Roho Mtakatifu katika maisha yetu na katika nyakati zetu tunazoishi. Tunahitaji sana nguvu za Mungu Roho Mtakatifu. Nasikia mzigo sana kulisema hili. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu awe rafiki yetu, atufundishe, atuongoze, atutie nguvu za kufanya kazi yake na kufanya kazi zetu pia. Kila wakati na kila saa. Mnaofanya biashara masokoni, kuna mairisi ya kila aina huko. Unaofanya kazi maofisini, wewe unaenda ofisini lakini kiti chako unaweza kwenda kukikalia kimeshachezewa usiku na mchana. Kwa hiyo unapokuja Jumapili kanisani, zitake nguvu za Mungu sana. Kwa sababu Jumatatu ukienda usiku wenzako wamekesha wakichezea kiti chako. Unahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe unaenda ofisini unafikiri kama ni kawaida tu, unafika ukiombea kiti chako unaingia tu. Sikiliza, ombea unapoingia kwenye mlango wa ofisi yako, kemea na tiisha kila mamlaka kupitia jina la Yesu. Tumia nguvu za Roho Mtakatifu kuvunja mapingu ya chuma pale ofisini, kuvunja kila roho mbaya, kuharibu mamlaka na ya giza. Hii sijui kama imetoka wapi, nasikia moyo unataka nikwambie hilo kwa nguvu. Kwa hiyo mhubiri anaposema haya maneno kwamba tunamhitaji sana Roho Mtakatifu na kazi yake moja ni kutupatia nguvu. Lazima tumruhusu Roho Mtakatifu, sio katili, haingii kwa mabavu, anataka tumruhusu. Mwambie Roho Mtakatifu, nakutaka na nguvu zako. Njoo ingie ndani yangu, tawale maisha yangu. Nipe nguvu za kupigana vita na kushinda vita. Adui anainuka sana kwa watu wa Mungu siku za leo. Tunahitaji sana Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Baba, tunakushukuru kwa maana unatufundisha ili tupate faida. Tutie nguvu Bwana. Mungu Roho Mtakatifu, tunakuruhusu. Kanisa hili linakuruhusu. Washirika hawa wanakuruhusu. Kila mmoja anakutamani. Ana kiu na shauku kwamba umjaze kila kuitwapo leo. Na uachilie nguvu isiyokuwa ya kawaida ya kutenda kazi ndani yetu na kutuwezesha kushinda kila aina ya jaribu, kutuwezesha kushinda kila aina ya vipingamizi, kutuwezesha kushinda kila aina ya mtego uliotegwa mbele yetu. Ee Mungu Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako juu ya kanisa hili.
Achilia nguvu zako ndani yetu, achilia nguvu zako ndani ya wanawake hawa, achilia nguvu zako ndani ya wanaume hawa, achilia nguvu zako ndani ya vijana wetu. Kila mtego unaotegwa mbele yao, kila shimo linalochimbwa mbele yao, kila mbinu inayopangwa kinyume nao, wakawe washindi na zaidi ya kushinda. Roho Mtakatifu kawatie nguvu. Baba, asante kwa ajili ya matoleo ambayo tunakwenda kutoa. Ukashuke ukabariki watu wako kama ulivyombariki Abeli, kama ulivyobariki Dorcas, kama ulivyobariki yule mwanamke Msarepta. Ukabariki kila mmoja jioni ya leo atakayenyoosha mkono wake kukutolea, na sadaka yake ikawe sababu ya maisha yake kupata mabadiliko makubwa. Ukawaongezee watu wako wanayo mahitaji, lakini kupitia sadaka ya jioni ya leo ukajibu mahitaji yao. Walio wagonjwa wakaponywe kupitia utoaji wao. Katika jina la Yesu, sadaka zetu zikanene mema Bwana Mungu. Nawaombea watu wako wasiokuwa na kazi, wasiokuwa na ajira, kupitia sadaka hii Bwana ikafungue milango ya ajira zao. Waliokuwa wanadai fedha zao kupitia sadaka hii Bwana wakalipwe madeni waliodai kwa muda mrefu. Waliokosa amani kupitia sadaka hii wakapate amani. Baba, ninakushukuru. Tutakapoondoka mahali hapa, neema yako itufunike sana, neema yako itutunze hata kuturejesha tena kesho salama kwa ajili ya ibada. Lakini usiku wa leo nawaombea watu wako, uwaponye na roho za kichawi, uwaponye na mashambulizi na mishale yote ya adui, na kila mchawi atakayethubutu usiku wa leo kuwagusa watu wako akapigwe Bwana, akapigwe, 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 akatawanyike mara saba. E Mungu, wewe unatuponya na mabaya yote. Nawaombea washirika wote wa kanisa hili usiku wa leo wakawe salama, usiku wa leo wakawe salama, adui asiwapate, wakafichwe katika mbawa zako, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Tutakuwa tukitoa sadaka, tutaondoka. Ibada ya kesho, kuna kama hujapata bahasha utachukua bahasha. Mnakumbuka tangia mwanzoni kwa nimetangaza kwamba tutakuwa tunamaliza.